Young Africans inaendelea kushusha wachezaji ambao ni vyuma kweli kweli, wengine wanasema ni vyuma na nusu, lakini pia wapinzani wao wakuu Simba Sports Club bado na wenyewe wanaendelea kutambulisha wachezaji ambao ni vyuma kweli kweli. Hii yote inaleta tafsiri ya kwamba msimu ujao itakuwa ni afe beki afe kipa, kila mmoja amepania kweli kweli. Wekundu wa Msimbazi wakiwa wamepania sana kurudisha ufalme ambao wameupoteza, ufalme ambao ulikuwa mikononi mwao kwa misimu minne mfululizo, na sasa ni msimu wa pili wanaambulia mikono mitupu. Young Africans wanataka waendeleze ubabe back to back. Kwa mujibu wa maelezo ya Haji Sunday Manara, anakuambia back to back 10 years. Sasa wekundu wa Msimbazi wataruhusu Young Africans waendeleze ubabe kwa miaka 10 mfululizo? Hilo mimi na wewe hatulijui, lakini usajili unaoshushwa unaendelea kushtua mioyo ya wekundu wa Msimbazi. Na habari kubwa ambayo imetufikia hivi punde ni kumhusu Fiston Kalala Mayele. Kama wewe ni mwananchi, ukisikia Fiston Kalala Mayele anaondoka Young Africans, lazima tumbo la uzazi likukate, lazima pozi zikuishe. Ni kama kuna kisu kinapasua moyo wako, ni kama unahisi kuzimia fulani hivi. Ndiyo maisha ya soka yalivyo, ndiyo utamaduni wake siku zote. Ziko tetesi kuwa mshambuliaji wa Young Africans Fiston Mayele hatokuwa na mabingwa hao kwa msimu ujao. Ni tetesi tu, bado hazijathibitishwa na upande wowote, lakini siku zote unaambiwa lisemwalo lipo. Kama sio msimu ujao, basi ipo siku tu. Tetesi zinasema kuna timu moja Afrika Kusini na nyingine zinasema kuna timu kutoka Uarabuni. Huku kwa Waarabu ndiko kubaya zaidi. Kama ambavyo unafahamu, Waarabu wameanza kutingisha soka la Ulaya. Waarabu hawana mkono wa bilika. Kwa jicho la kawaida huwezi kumwona mbadala wa Mayele kirahisi. Ukitazama ligi yetu unamwona Mayele tu. Kwa namna yoyote ile, pengo la Mayele halizibiki ndani ya Young Africans. Ukitazama ukanda wetu wa CECAFA bado kuna Mayele mmoja tu. Kama Mayele anaondoka, Young Africans itayumba kuelekea msimu ujao? Jibu ni ndio. Kama Mayele ataondoka msimu ujao, Yanga itaanguka? Jibu ni hapana. Yanga imepitia mengi, imepitia misukosuko mingi sana ya wachezaji na siku zote wanavuka salama. Wananchi, mmejiandaa kwa maisha bila Mayele? Naomba maoni yako kwa njia ya comment section. Weka maoni yako hapo. Mayele ni mshambuliaji mzuri sana, lakini hawezi kuingia hata kwenye orodha ya washambuliaji 10 bora kuwahi kucheza Young Africans. Hawezi kufika hata kwenye washambuliaji 20 wa muda wote. Ni kweli zama zimebadilika, ni kweli kila kizazi na wachezaji wake. Mayele ni mchezaji muhimu sana kwa Young Africans, lakini iko haja ya Young Africans kuanza kujipanga na maisha baada ya Mayele. Mayele amekuja Tanzania kwa kuchelewa, ni mtu mzima ambaye huu ndio muda wake wa kutengeneza maisha. Vita ya mpira akishaingia Mwarabu hakuna anayeiweza. Yule Erling Haaland yuko pale Manchester City, nyuma yake kuna Mwarabu. Yule Kylian Mbappe yuko pale PSG, ni kwa sababu nyuma yake kuna Mwarabu. Vita ya Mwarabu ni kubwa kweli kweli. Ukisikia Mwarabu hapa unaelewa nini? Ni rahisi tu, ni watu wenye pesa ndefu za mafuta, ni watu ambao hawataki faida ya mpira, wao furaha tu inawatosha. Kushindana na mtu anayetumia mabilioni ya pesa kujipa furaha wakati wewe unatafuta faida ni kazi ngumu kweli kweli. Young Africans ni lazima waanze kufikiria nje ya boksi. Young Africans ni lazima waanze kujiandaa kisaikolojia. Ukiachana na mabao, Mayele bado ni mtu mwenye nidhamu sana. Kwa msimu wa pili sasa hakuna ripoti yoyote ya utovu wa nidhamu kutoka kwake. Maisha yake ya kazi yamejaa nidhamu. Maisha yake binafsi ni mtu anayejilinda na kujiheshimu sana. Ni mara chache sana kumpata mtu wa aina hii. Wananchi mmejiandaa kwa maisha bila ya Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Naomba maoni yako kwenye comment section. Yanga imewahi kuwa na washambuliaji wengi tu bora kuliko Mayele kwa nyakati zao. Beni Mwalala, Bonifasi Ambani, Amisi Tambwe, Simeon Msuva, wote kwa nyakati tofauti wamewahi kufunga mabao mengi sana, lakini kuna namna Mayele amekuwa muungwana sana kwa viongozi, wachezaji wenzie na hata mashabiki. Baada ya kuanza kusikia taarifa za Waarabu kuingia rada za Mayele, nimeogopa mno. Hawa watu wakija Yanga hawatotoboa kwa Mayele. Mayele ataondoka tu. Ni muda wa kuanza kujiandaa kisaikolojia. Wachezaji wengi hasa wa kigeni wanapokuwa na ushawishi mkubwa na kuwa tegemeo kwa timu, wengi huanza jeuri, wengi huanza kiburi na migomo ya hapa na pale. Huwezi kusikia habari hizo kwa Fiston Kalala Mayele. Siku zote yuko kazini kupiga kazi. Wananchi mmejiandaa kwa maisha bila ya Mayele? Naomba maoni yako kwenye comment section. Mayele hatokuwa na Yanga kuelekea msimu ujao. Inaweza ikawa ngumu kupata mbadala wake wa moja kwa moja, lakini ukapata viungo kama wanne wenye uwezo hata wa kufikisha mabao 10 ya ligi kwa msimu. Tayari una mabao 40. Hakuna mtu anaweza kumkumbuka Fiston Kalala Mayele anapoondoka kocha mkuu aliyefanikiwa, anapoondoka msaidizi wake aliyefanikiwa, anapoondoka mshambuliaji bora na mfungaji bora, timu haiwezi kubaki salama. Kocha mpya wa Young Africans Miguel Gamondi ana kazi kubwa ya kufanya. Mshambuliaji mpya anayekuja, kama Yanga wataachana kweli na Mayele, ana kazi kubwa kweli kweli. Kila michuano watakayoshiriki Young Africans, mashabiki wa Yanga watataka kuona kombe. Kila mpira atakaogusa mshambuliaji mpya, mashabiki wa Young Africans watataka kuona bao linaingia. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo kocha na mshambuliaji mpya wanakabiliwa nayo. Kibaya zaidi ni mfumo mpya wa ngao ya jamii msimu mpya. Kama Young Africans anafika fainali, ni wazi kuwa atakutana na timu bora zaidi mbili kati ya nne kwenye ligi yetu. Hapa polepole pole tunaanza kuona uelekeo wa Yanga mpya. Ni muda wa kujiandaa kisaikolojia kwa mashabiki wa Young Africans. Ni muda wa wananchi kujiandaa na maisha mapya bila ya Fiston Kalala Mayele. Unadhani Yanga watakuwa bora msimu ujao? Naomba maoni yako kwenye comment section. Fiston Kalala Mayele kuondoka kwake ni raha na burudani kwa wekundu wa Msimbazi ambao ni wapinzani wakubwa wa Young Africans.